Hi guys, habari zenu? Mi niko mzima, it's your girl Maureen. Kama kawaida, nawaletea udaku. Kama huja subscribe, subscribe, like, share and comment. Na ukiwa na channel niandikie tu hapo chini nifate. Na mimi nakufuata mbio mbio sana, hata sita sliki, hata fare sitauliza. Nitaburuka tu mimi mwenyewe, nitafika. Nitapitia tu kwa pasta wa maji. Pasta wa maji animwagie mafuta ama maji, basi mimi naburuka tu na kufuata. Nakufuata tu mbio mbio. So guys, nataka kuwapea message. Hii message ni ya wana Gulf. Hii message ni ya wana Gulf. Watu wenye mko Gulf. Nataka niwaambie kitu. Watu wenye mko Gulf, nataka niwaambie kitu. Iwapo wewe umekosana na mwajiri wako, ama umefanya kitu na ama umekosa kitu na ukajaribu kutoka na ukatoka ukafanikiwa kurudi ofisini, ama yeye anakukosea ama wanakutesa na umefika mahali ukawaambia wakurudishe wapi? Ofisini, wakakubali kukurudisha. Mtu wangu, enda kule ofisini na ugwamilie huko, usijaribu kurudi. Kama ni watu wa mateso, kawaida tu ukipelekwa na mwajiri wako ofisini, usijaribu kurudi, usijaribu kurudi. Oh, wanakudanganya wataongezwa mshahara, oh, nini na nini, usijaribu kurudi. Sababu unafika kule ofisini, labda ulikuwa umekosana na mwajiri wako. Ukifika kule ofisini, lazima tu, hawapendi, hao Waarabu hawapendi kuaibishwa, hawapendi kuaibishwa. Na wakifika huko wanaongea lugha ingine mzuri sana, Mwarabu kwa Mwarabu anaongea lugha ingine smart sana mpaka wewe mwenyewe unashangaa. He, hapa sasa ni kama sina langu. Sababu hata kama ni mimi na mwenzangu tu, mimi nimeenda, niko na mfanyikazi na akaenda akarudi ofisini. Nitaenda kuongea lugha smart huko, lugha mzuri sana, na nitarudishiwa mfanyikazi wangu. Lakini nikirudi na wewe nyumbani, he, ile shida utakuja kupitia, wacha hata ile ulikuwa unapitia mwanzo, ile utakuja kupitia sasa mpya, utashangaa. So wana Gulf, iwapo umekosana na boss wako, usijaribu kurudi kwa hiyo nyumba. Atakufanyia unyama wenye hata wewe mwenyewe hujaiona. Kuna huyu msichana hapa, kuna huyu msichana hapa alikosana na bosi wake. Kukosana na bosi wake, akajaribu kuongelesha watu wa kumsaidia. Akajaribu kuongelesha watu wa kumsaidia, sababu alikuwa anamwambia nirudisheni ofisini, rudisheni ofisini, hawataki kumrudisha. Akajaribu vile ataweza, akapata marafiki, wakamuongeleshea bosi wake, bosi wake akakubali, akamrudisha wapi? Ofisini. Kurudishwa ofisini, mwajiri wake ameenda ameongea huko, ameweka kasukari, amechanganya kachumvi kidogo, amechanganya vile yeye mwenyewe anajua, sababu Mwarabu kwa Mwarabu wanajuana. Ameongea vizuri huko. Msichana naye na ujinga wake amerudi wapi? Kwa hiyo nyumba. Na si ameenda kumwaibisha kule ofisini. Aya, amerudi kwa hiyo hiyo nyumba. Hiyo nyumba hata hakulala, hata hajalala siku moja. Usiku hiyo hiyo alikuja. Hiyo hiyo usiku alikuja. Alifanya tu kazi yake, kumaliza kazi yake na ndio hivyo. Sijui alichapwa wapi, sijui aligongwa wapi. Ndio huyo msichana wenyewe amekufa na alikuwa ameponyoka already, alikuwa ameponyoka amefika ofisini. Watu wangu, mukae chonjo. Ukishakosana na mtu, wacha kumrudia. Ukishakosana na huyu boss, ama kama wanakutesa, umeenda umeeleza huko makosa yao yote, wanajua tu umewaibisha.
Watakudanganyisha, watakudanganyishia, oh, tutakuongeza pesa, oh, sasa wewe sijui nini, si unajua tu mimi ni mzuri, oh, nakufanyia hili na lile, sijui unaenda wapi na kurudi wapi. Ukirudi kwa hiyo nyumba unaenda kuuawa. Nyinyi wasichana, nyinyi wa mama, nyinyi wa mashosho, hata tuko huku tumezeekea huku. Usijaribu kurudi kwa nyumba ya Mwarabu kama ushatoka umeenda ofisini. Na kama ulitoka ukaenda ofisini, labda kazi ilikuwa nyingi ama walikuwa hawakupeleki vizuri, labda mnasikizana, lakini sasa kuna vitu zingine unanyimwa. Ukaenda huko, hata ukirudi si mbaya, utasema tu hao nilikuwa nafanyiwa hivi lakini sasa nimeona vile wamesema. Lakini unateswa, unafanywa mambo mabaya, alafu unarudi ofisini, tena unakubali kurudi kwa hiyo hiyo nyumba. Ulikuwa unatoroka nini? Ni nini ulikuwa unatoroka? Sasa hapo huwezi sema ati wewe tena unataka usaidizi. Unaambiwa tu na wenzako labda wamekusaidia, wamekuambia ukishaponyoka kwa hiyo nyumba usirudi, enda mbele mbele. Hata warudi kwa hiyo ofisi wakudanganye, oh, kutaenda hivi na hivi. Na kwanza wacha nikwambie, Mwarabu ukishamwaibisha atakutafuta na njia zote. Bora ungali Saudi hii, atakutafuta na njia zote. Hata atakutumia, atachukua mtoto wa mjomba wake, atatuma kule ofisini, atakuja atakununua. Akishakununua utajikuta hapo hapo kwa hiyo nyumba. Utafanya nini? Na hiyo ndio kukuua sasa. Kaeni chonjo. Ukijua unateswa sana, umeponyoka na ukajaribu kufika ofisini, usijaribu kurudi kwa hiyo nyumba. Usijaribu kabisa. Na ukijaribu, jua tu unarudia watu wako ukiwa nini? Kwa jeneza. So guys, subscribe kwa my channel, share, comment and